Lakini upendo wa Mungu umetupenda.
But the love of God, He has loved us.
Mimi mwanamke singeweza kusimama,
If a woman, if a human, rather a woman will not stand here, but the love of God gave a woman value.
lakini kwa upendo wa Mungu akampatia mwanamke Valeri. Kwa upendo wa Mungu ndani ya mwanamke kukazaliwa Yesu.
By the love of God, In a woman, Jesus was born.
Mwanamke aliyekuwa nyuma, Mungu akamleta mbele.
A woman that was back there, God brought her, glorified her.
Kwa hiyo hakuna mtu atanitaabisha kusema mwanamke asihubiri Injili.
There's no one will stand against me to say, oh, no woman should preach the word of God.
Mwanamke ni mhubiri wa kwanza ambaye Bwana aliweka ndani yake.
The woman is the first preacher that the Lord gave into him.
Wanaume wamelala, wanaume wanaogopa, lakini mwanamke akaenda kaburini usubuhi mapema.
Men were sleeping. Men were afraid. But woman went to the tomb in the morning, early.
Walipofika pale wakakutana jiwe liko pembeni, malaika anatokea, mnamtafuta nani?
When they got there, and they met the stone had been removed. And an angel came. Whom are you looking for?
Mbona mnamtafuta Yesu katikati ya wafu?
You are looking for Jesus. Why are you looking for him among dead?
Hayuko tena kaburini, amefufuka.
He's not even among the dead. He has been resurrected.
Wale wanawake wakakimbia haraka, wakaenda kuleta habari.
And those women, they ran. And they went to bring the good news.
Habari ya ufufuo ilianza na mwanamke, wakasema Yesu amefufuka, Yesu amefufuka, hayuko tena kaburini, hayuko tena kaburini, amefufuka.
The good news of resurrection. A woman, they said, Jesus has resurrected. Jesus has resurrected. He is not among the dead. He is not among the dead. He has resurrected.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sina hofu, sina uoga napomtumikia Yesu kama mwanamke.
Praise the Lord. Therefore, I'm not afraid. I am not afraid when I serve the Lord Jesus as a woman.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu hayuko tena kaburini.
Jesus, he is no more among the dead.
Kwa hiyo shetani asikukalishe chini, mwambie kila kilichokufa
Therefore, Satan, let him not make you sit down. Tell him that everything that was dead, in the name of Jesus, he is going to resurrect.
katika jina la Yesu kimeenda kufufuka. Kama ni ndoa ilikufa, Yesu aliyefufuka kutoka kwa wafu anaenda kufufua ndoa yangu katika jina la Yesu.
If it is a marriage that died, Jesus resurrected from the dead. He's going to resurrect your marriage in the name of Jesus.
Kama ni magonjwa inaenda kufufuka, inaenda kuondolewa na unapata tena ufufuo wa uzima uliopotea ndani ya maisha yako katika jina la Yesu.
If it is the illnesses, it's going to be removed. And have the resurrection of life that got lost in Jesus' name.
Kama ni umasikini, Bwana analeta ufufuo, na ufufuo huo ni ufufuo wa utajiri na uzima katika jina la Yesu.
If it is poverty, the Lord is restoring, is bringing restoration and restoration of riches and life in the name of Jesus.
Upendo wa Mungu ni upendo mkubwa.
Beloved,